Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Siku nyingine tena tumekutana hapa kwenye Celebrity Angle kwa ajili ya kujuzana ni kipi ambacho kimejiri kwenye uwanda huo wa mastaa. Na leo bwana, nina story kutoka pale kwa Eric Omondi nchini Kenya. Huyu ni mmoja kati ya wachekeshaji maarufu sana ambaye yeye binafsi anajiita President of Comedy, kwa maana kwamba ni rais wa sekta ya comedy pale nchini Kenya. Na leo amekuja na mpya bwana. Kama mnavyojua kwamba Eric Omondi amekuwa mara kwa mara akizungumza sana kuhusiana na muziki wa nchini Kenya, lakini pia muziki wa East Africa kwa ujumla. Na leo amekuja akasema kwamba kuna wasanii wa kibongo ambao watu wanaona kama wanafanya fresh sana, hususan kutoka WCB, lakini kuna siri kubwa ambayo watu wengi wanashindwa kutambua ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawafanya hawafanye fresh sana kuliko wasanii baadhi wa nchini Kenya. Lakini ukweli ni kwamba kwa mujibu wa Eric Omondi, lakini anasema kwamba sio kweli kwamba kuna hawa wasanii wanafanya fresh sana kuliko Kenya, lakini wana vitu vidogo tu ambavyo wasanii wa Kenya kama wanafeli hivi, unaona. Moja kwa moja ameenda kwa msanii wa WCB Wasafi Diamond Platnumz mwenyewe na kuwataja baadhi ya wasanii kwamba yani hawawezi, yani kiuwezo hawawezi wasanii ambao wapo Kenya. Mfano amesema kwamba Diamond Platnumz hawezi kuimba kama ambavyo Nyashinski anaimba, hawezi kuimba kama ambavyo Willy Paul anaimba, lakini pia hawezi kuimba kama Iyanii anavyoimba nchini Kenya. Kwa swala zima la kipaji, Diamond Platnumz yupo chini, wala kina Zuchu wale wapo chini sana kwa upande wa kipaji, lakini wanajikuta wanawashinda wasanii wa Kenya kwa sababu ya vitu vichache tu. Inawezekana ukawa unajiuliza ni kitu gani ambacho kinawafanya wasanii wa Tanzania kama Diamond Platnumz, Zuchu na wengineo kutoka WCB kwa kina Konde Gang na wasanii wengine wengine wanakuwa wanafanya fresh sana zaidi ya wasanii kutoka nchini Kenya. Kabla sijakwambia, ni kukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo chini, alafu kwa kweli itasomeka subscribe, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa na kila kitu kitakuwa kwenye mstari wake, au sio bana? Sasa Omondi anaamini kwamba wasanii wa kibongo hasa Diamond Platnumz na wenzake wana kitu kinaitwa showbiz sana sana, yani showbiz talent kwa mujibu wake. Lakini inapokuja kwenye swala la kipaji, aha, kwa Willy Paul, kwa kina Iyanii, kwa kina Nyashinski bwana, hawezi kufika hata kidogo. Lakini inapokuja issue ya showbiz na nini, bana, Diamond Platnumz anaua sana, unaona. Kwa hiyo anaamini kwamba hizi namna ambavyo wanakuwa wanaongea sana wasanii wa Tanzania, vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya kwenye mitandao ndio kitu ambacho kinakuwa kinawapeleka sana na kinawavuta shabiki wengi wa nchini Kenya. Lakini zaidi ya hapo hakuna kitu. Eric Omondi ametumia ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha hilo, ambapo ameandika kwamba showbiz will be talent any day, every day. Diamond is not better singer than Iyanii. Diamond is not better singer than Willy Paul. Diamond is not a better singer than Nyashinski, but Diamond is a more successful musician and way ahead of the pack because of one thing and one thing only, show business. Yani kwamba kwanza wana vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya zaidi, lakini pia yani show business ni kama vile hata ukiangalia biashara zao namna ambavyo wanakuwa wanafanya kimuziki, unaona bana, ukienda kwenye mitandao kiujumla namna ambavyo wanajifanyia marketing, unaona wanakuwa wanajifanyia fresh zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kinawafanya wanakuwa wanazidi kufahamika zaidi, namna ambavyo wanakuwa wanazungumza, namna ambavyo wanakuwa wanafanya vitu kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo wanakuwa wanaenda kufanya show zao, namna ambavyo wanakuwa wanaenda kufanya promotion. Yaani ni kwamba wasanii wa Tanzania hasa Diamond Platnumz anakuwa anafanya fresh zaidi, ndio maana anaonekana kwamba umaarufu wake unazidi kukua siku hadi siku. Ikiwa wakawa wamekuja kudrop comment zao pale alipoandika Eric Omondi. Huyu hapa anajiita at the Baby Giant, anasema kwamba for this time I agree with you. Listen to Zuchu or Diamond live show, you can't say it's their voice, and listen to Nyashinski performing. Eh bana, yeye anasema kwamba anakubaliana na mtizamo wa Eric Omondi kwa maana kwamba akisikiliza nyimbo za Zuchu au Diamond kwenye live performance bana, huwezi kuamini kama ni sauti zao, lakini ukimsikia Nyashinski anaimba bana, utaona ni sauti yake real kabisa, unaona bana.
Lakini pia mwingine anaitwa @_law ana underscore anasema kwamba men wonder why Tanzania celebrities have market value than our Kenyan. The thing is they know showbiz, just like how Eric Omondi always says, is showbiz. Mandonga has entire filled KICC because of his antics and monthly. On the other hand, few are talking about the Kenyan Wanyonyi. Yeye ametolea mfano kwamba ana Watanzania bwana, kwanza anashangaa kabisa kwa nini wasanii wengi wa Tanzania wana thamani kuliko wasanii wa Kenya. Kama ametolea pia mfano kwenye masuala ya ngumi, Mandonga namna ambavyo alienda kupambana na bondia wa Kenya anayefahamika kwa jina la Wanyonyi, ni kwamba Mandonga bwana alikuwa anazungumza sana na akafanikiwa kujaza uwanja wa KICC. Unaona bwana, kutokana tu na namna ambavyo anazungumza, namna ambavyo anafanya promotion ya pambano, unaona bwana, watu wakavutika zaidi na akaweka rekodi nchini Kenya. Hivyo hivyo kwa wasanii ni kwamba namna ambavyo wanakuwa wanafanya, wanajikuta wanawashawishi sana washabiki wao nchini Kenya, unajua zile, lakini pia maeneo mengine pindi wanapokuwa wanaenda kufanya show za kwao. Una mtazamo gani juu ya hili hapa ambalo amesema Eric Omondi? Drop a comment hapo chini, kwa maana andika maoni yako hapo chini na mimi nitapitia, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Usisahau pia kuniambia upo eneo gani, kama upo Tanzania, Kenya, maeneo gani pia, alafu mambo yatakuwa sawa. Au upo nje ya Afrika pia sio mbaya, mambo yatakuwa fresh. Sawa, nikukumbushe pia kubonyeza neno subscribe hapo chini huwa wa kwanza kupata taarifa, na usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification muda wote pindi tu ambapo Umela Media tunakuwa tumeweka video zetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.